Baada ya kundi hili la watalii ambao ni madaktari, wanasheria na wataalamu mbalimbali kutoka taifa la Marekani kupokelewa ndani ya jiji la Dar es Salaam, sasa ni rasmi ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndio kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Baada ya hapa, kundi hili sasa rasmi litaanza safari yake ya kuingia katika maeneo mbalimbali ya vivutio vya ardhi ya Tanzania, ikiwemo Ngorongoro, Serengeti pamoja na Mlima Kilimanjaro.
We are just expecting to see beauty, expecting to see all the different animals, expecting to actually set foot on Mount Kilimanjaro. A lot of us, even if we're not fit, we want to put 5, 10 minutes, 30 minutes at least, have the opportunity to touch the highest mountain in Africa. So we're very excited. We're looking forward to it.
Just flying into Arusha was such a beautiful scene. Look, I looked out the window even before the captain said anything. I was like, wait, what is that on my side? Just seeing Kilimanjaro must brought like tears to my eyes. Because you read about it, you talk about it, and to know we're going to go there tomorrow, I can't wait to do the hike to the first summit at least.
Katika mkakati wa kutangaza utalii kimataifa, Bodi ya Utalii ikishirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii na wadau iliandaa mkakati huo ambao soko la Marekani ni soko kuu la kimkakati. Kwa hiyo tunapoona watalii hawa kutoka katika nchi ya Marekani, kwetu sisi ni faraja kubwa sana.
Kwa sasa hali ya utalii ni bandika bandua. Ni wastani wa ndege 130 na zaidi ya abiria 1000 kwa siku hutua katika kiwanja hiki. Huyu hapa ni meneja wa kiwanja hiki cha ndege Arusha, Mr. Tesha.
Kwa kweli inatoa faraja sana kwa sababu juhudi za Mheshimiwa Rais kupitia Royal Tour zimeonekana. Kuna ajira mbalimbali anzia za taxi drivers, mahoteli, tour guide, wote wanapata watu na pia huko wanakoenda mbugani.
Na nyinyi mmejiandaje sasa msimwangushe Mheshimiwa Rais? Anapiga debe huko kuleta watalii alafu huku nyinyi mnalala.
Tumejiandaa kwa sababu tunaboresha miundombinu. Sasa hivi tunajenga jengo kubwa sana la abiria lenye uwezo wa kuchukua watu 355 kwa siku. 355 kwa wakati mmoja. Na pia tumeboresha barabara ya kuruka ndege na haya maegesho mazuri nayo ya ndege. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha na kuweka sehemu za muda mfupi za kukaa abiria, mahema mbalimbali kuweza kukabiliana na hii hali. Lakini baada ya muda kadhaa, sio muda mrefu, tutakuwa na jengo la kisasa ambalo linaendelea kujengwa.
Hapa ni katika kiwanja cha ndege Arusha na mimi ni Dr. Kadoshi wa EATV saa 1.